Mai, unajua kinachonikera kwako ni nini? Yaani kwa nini unapenda mizagamuo? Na mie wala sikubani nakupa. Lakini ona wewe, nikikwambia baby nataka hela ya kusuka hunipi? Nikikwambia nataka hela ya nini hunipi? Yaani hakuna hela ya kitu chochote ambayo nakuomba unanipa. Kila siku mi sina, kila siku sina, nikipata nitakupa, nikipata nitakupa. Mwaka umeisha. Lakini mi nakuhudumia vizuri tu. Hivi ni kwa nini? Yaani jambo hilo linanikera sana. Na leo nataka uniambie ni kwa nini unanifanyia hivi? Mi najua hela unazo, lakini unakuwa mbaili mbaili. Au una mtu mwingine ambaye wewe unamgea hizo hela na mimi una kazi ya kunitumia tu.
Jamani Mary, yani tumemaliza kusoma hapa tumechoka akili, badala ulete stori za kurefresh mind unaanza kuleta tena mambo ya kugombana. Hamna stori nyingine?
Stori nyingine ya nini? Hiyo ndio stori ambayo mimi nataka tuijadili hapa sasa hivi, tufikie mwafaka, uniambie ukweli, nini kinaendelea katika hili.
Sasa sikia, mi sio kwamba nakubaniaga wala nini. Kiukweli ni kwamba mi sina hela. Si wote tunasoma hapa au mi napokea mshahara wapi? Ni kwamba sina hela kweli. Kidogo ninachotumia na wazazi wangu, sina wewe unatumiwa. Au mi nichukue ya kwangu hii nikupe, alafu matumizi mi natolea wapi? Elewa kwamba kwa sasa hivi wote tunasoma na mimi sifanyi kazi sehemu nyingine, useme kwamba ninaingiza kipato.
Kama ulijijua wewe ni mwanafunzi, kwa nini ulijiingiza kwenye mahusiano? Hivi hujui kwamba mapenzi ni gharama? Ha? Au unafikiria hawa ambao wapo na wapenzi wao ni kwamba wanaangaliana tu? Wanahudumiwa baba, sio kwamba hapo hapo tu. Kama ulijijua wewe ni mwanafunzi ungetulia, na kama ulijua humudu kwenye sekta hii ungetuliaga. Sio niambie tio na mimi napewaga na wazazi wangu. Kwanza sio maneno ya kuniambia, usinitibue. Yaani usinitibue kabisa.
Sasa sikia, akili yangu mimi naijua mwenyewe, yaani usitaki kunitibua kabisa, nikafanya maamuzi ambayo yatakufanya wewe ushangae. Kama huwezi kuendana na hali yangu, basi unaweza ukafanya unachokitaka. Sababu mimi sina muda wa kukulazimisha wala kukubembeleza. Hali yangu ndio hiyo, hela ya kukupa mimi kwa sasa hivi sina, usubirie tukipata kazi nikiajiriwa nitakupa. Sasa hivi sina. Siwezi kutumia hela ya wazazi wangu kukuonga wewe au kukupa wewe wakati na wewe pia unapewa. Basi na wewe unipe kama unazo.
Yaani mijanaume mingine kaa vichaa tu, yaani bora hata kudeti na mbwa.
Basi wewe nenda kadeti tu na mbwa, tuone kama atakufikisha na ulivyo na kinu kirefu wewe.
Kinu hicho kwio atanifikisha tu.